Nashukuru sana. Mimi naitwa Pili Hassan Mnyema, katibu tawala mkoa wa Pwani. Leo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025 nimepata fursa ya kufungua kikao kazi cha tathmini ya utendaji kazi kwenye manispaa ya Kibaha, kikao ambacho kimelenga kuwakumbusha watumishi wajibu wao kwenye utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Kikao cha leo kimelenga kuwakumbusha watumishi kujitathmini, kuweka mikakati ya kuendelea kuboresha utendaji kazi kwenye maeneo yao. Tunafahamu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza kwa viongozi na watumishi kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kwenye maeneo yetu ya kutenda kazi ili mwisho wa siku tuweze kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Sasa leo manispaa ya Kibaha wanafanya kikao hiki ambacho kinajumuisha watumishi wa kada mbalimbali. Kwenye kikao hiki tumepata fursa ya kuhudhuriwa na wakuu wa shule za sekondari na msingi, lakini kuna watendaji wa kata na mitaa, lakini tuna maafisa kilimo, tuna maafisa mifugo, tuna maafisa utumishi, tuna wakuu wa sehemu na vitengo kwenye manispaa ya Kibaha. Hawa ndio wamekuwa wakihudumia wananchi katika manispaa ya Kibaha. Kwa hiyo ni fursa wao kujikumbusha mambo ya msingi katika kuwatumikia wananchi wa Kibaha. Na kwenye hotuba yangu nimesisitiza sisi ni watumishi wa umma. Watumishi wa umma tuna jukumu la kutumikia wananchi. Na mtumishi unapokuwa unafanya kazi kwenye eneo lako ni lazima ufanye kazi kwa unyenyekevu, ufanye kazi kwa kuwaonea huruma wananchi, ili wanapokuja kwenye maofisi yetu waone ni sehemu sahihi ya kukimbilia pale wanapopata changamoto. Kwa hiyo jambo la kwanza nimewakumbusha watumishi, lakini jambo la pili nimewakumbusha uwajibikaji. Tunafahamu kwamba katika kipindi cha serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona fedha nyingi zinashuka kwenye halmashauri zetu, na sisi watumishi tuna wajibu wa kusimamia utekelezaji wa fedha hizi kwa sababu zinakwenda kwa maeneo mbalimbali ya huduma za wananchi. Tunafahamu bila sisi kuwajibika, fedha hizi haziwezi kuleta maendeleo kwa wananchi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatarajia. Kwa hiyo nimesisitiza watumishi wawajibike ipasavyo, lakini waendelee kuimarisha na kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Tusimamie nidhamu, tusimamie maadili ili tuwe watumishi wa mfano katika manispaa yetu ya Kibaha.
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ametoa maelekezo mahususi kuhakikisha kuwa watumishi wa umma wanajengewa uwezo ili kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi. Sisi baada ya kupokea maelekezo hayo Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wa mkoa wa Pwani kiongozwa na mkuu wa mkoa, tumeona tukutane hapa watumishi wote kama wanavyotuona waandamizi, ili sasa tuweze kufanya tathmini ya utendaji wetu wa kazi katika mwaka uliopita, na pia tunafanya na tunaangalia maeneo ambayo hatukufanya vizuri katika mwaka uliopita ili tuweze kufanya vizuri katika mwaka unaokuja, na lengo ni kuhakikisha kuwa tunatoa huduma bora kwa wananchi, tunawafikia wananchi wetu na kuwahudumia kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuelekeza mara kwa mara. Na ndio maana leo tuko hapa na wote tunajenga maelewano ya pamoja ili tutakapotoka mahali hapa basi kila mtu anajua cha kwenda kufanya ili aweze kutekeleza kwa ufanisi, na pia kuhakikisha kuwa bajeti yetu ambayo tumejiwekea bilioni 13 tunaikusanya na zaidi. Na ndio maana tuna mada mbalimbali ambazo zinaenda kutolewa mahali hapa ambazo zitatujengea uwezo na ufanisi kwenye utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku.
Majina naitwa Wakili Salum Ali Papeni, ni mkuu wa kitengo cha huduma za kisheria Halmashauri ya Manispaa ya Kibaha. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai, lakini pia kutuwezesha kuwa hapa leo. Mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu yanajenga uweledi kwa watumishi. Tumemaliza mwaka mpya wa fedha, tunaanza mwaka mwingine. Tumemaliza mwaka wa fedha uliopita, tumeanza mwaka mpya wa fedha. Tumejipima nini tumefanya huko, tunajipima tumefanya nini huko mwanzoni, tulifeli wapi, Wapi tumefanya vizuri, tunaweka mikakati jinsi gani sasa ya kurekebisha mambo mengine ili kuongeza mapato. Lakini pia mafunzo haya yanaelezea jinsi ya uwajibikaji kwa watumishi, mafunzo ya maadili. Tunaona sasa hivi maadili ya watumishi kidogo yamepungua, lakini kwa mafunzo haya watumishi wataweza kuwa na maadili na utumishi uliotukuka kwa serikali yao Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka hapa watumishi hawa sisi watumishi tutakuwa tumezaliwa upya. Tutakuwa tumezaliwa upya kwa sababu kuna wataalamu mbalimbali wabobevu kutoka vyuo mbalimbali kuja kutufundisha. Kwa hiyo tutakuwa tunajua nini maana ya maadili ya viongozi, nidhamu katika kazi, kuheshimu viongozi, lakini pia hapo tunafundishwa protocol, jinsi gani ya kuongea mbele ya viongozi wako na jinsi gani ya kuwa mtumishi mwenye uweledi na mwenye nidhamu.
Let it go. Can't